Bana, mambo vipi mtazamaji wa Sihami Online TV? Kama bado hujasubscribe na kuwa miongoni mwa wanafamilia wa Sihami Online TV, hujachelewa. Una nafasi ya kufanya hivyo, ujiachie nafasi ya kupata taarifa zetu kwa wakati. Kuna taarifa ambayo inazungumza kuhusiana na SAIDOO Ntibazonkiza kuwa na maamuzi ambayo huenda kwa namna moja ama nyingine anaigharimu Simba, na swali kubwa lilikuwa ni ukweli kwamba SAIDOO anaigharimu Simba au vipi? Sasa tumekuletea moja ya interview ambayo mwanahabari mwenzetu aliifanya vizuri kuhusiana na ukweli huo, na mtu ambaye tunamfanyia mahojiano yeye amefunguka kwa kina zaidi. Kwa hiyo inahitaji akili yako kubwa sana kumuelewa SAIDOO Ntibazonkiza akiwa ndani ya klabu ya Simba na ukweli kuhusiana na hiko ambacho kimekuwa kikizungumzwa na mashabiki wengi wa soka hapa nchini. Sasa interview yenyewe ni hii hapa, cha kufanya wewe endelea kuisikiliza na kuifahamu vizuri kuhusiana na swali ambalo mmekuwa mkijiuliza sana, kwa nini SAIDOO kuna muda anafanya maamuzi ambapo huenda kuna space wenzake angewapa mipira na mambo angekuwa mazuri. Sasa issue nzima iko.
Ukitumia data, hapana. Ukitumia macho, ndio.
Kivipi yani?
Yani ukitumia average rate ya hard working, hakuna mchezaji wa Simba aliye hard work kuliko SAIDOO. Ana 7.6 biggest achieve. Lakini ukitazama mpira hivi, kuna muda SAIDOO anaicost team. Unajua ukiwa na dribble mpira uwe na hakika kwamba nitautunza na nitaupeka eneo sahihi. Ukiwa unaamua kujaribu, hatutegemei majaribio 10, moja tu ndio upate. Ukiwa unataka kupiga mwenyewe, uwe na uhakika kwamba upo kwenye nafasi na wenzio hawapo kwenye nafasi. Hivyo vyote vimekuwa tofauti kwa SAIDOO. Ana over dribble, ana over dribble hata kwenye maeneo ambayo wengine wameshafungua. Sehemu ya kuachia pasi anaweza kalazimisha kupiga, sehemu ya kuachia assist anaweza kalazimisha kudribble. So nafikiri kuna muda anapishana sana na matukio. Of course unaweza kusema anaisaidia kwa sababu ya hard work yake, lakini hard working yake, lakini mara ngapi ambapo yeye hard working yake imewanyima pia wenzie nafasi ya kucheza? Nafikiri ni changamoto.
Pengine pia changamoto kubwa kwa Simba imeonekana ikiwa katika eneo la ushambuliaji. Kuna Joseph Guede, tukitazama quality ya mchezaji mmoja mmoja, kuna Jobe, lakini pia tuna Fredi, kuna mtu kama Kibu Denis ambapo kuna muda anatumika kama namba 9. Ungepata nafasi ya kupanga kikosi cha Simba, ungemsimamisha pale mbele mchezaji gani katika watatu?
Ningemweka SAIDOO kama force number 9. Yaani SAIDOO huyu ambaye anahangaika ni aheri kuliko wachezaji ambao ni wazima tu. Kibu kulia, Chama kushoto, SAIDOO anasimama pale katikati kama force number 9. Kazi kubwa ya SAIDOO itakuwa ni kumsplit Rami Rabia atawanyike na sio kutunza mpira ama vitu vingine vya. Kama akitunza mpira hewala, lakini target ya kwanza inapaswa kwa SAIDOO, mfanye Rami Rabia asiwe comfortable kwa sababu Mohamed Abdel Moneim atashuka kwenda kumsaidia Ali Maaloul upande wa Kibu Denis, na kama anaondoka Munim, Marwan Attia ataondoka kwenye eneo lake. Kama anaondoka Marwan Attia, Fabrice Luamba Ngoma atakuwa free kucheza, na Fabrice akiwa free, Nabil Kuka atalazimika kupambana na watu wawili kwenye eneo la katikati, hataweza peke yake. Amri El Sulaia itabidi ashuke chini, tutawazima Ahali wasitushambulie, tutakuwa na nafasi ya sisi.